Chama, Aziz Ki.
Mimi nianze mimi au Juma?
Wewe hapo nimekutizama wewe.
Ah, mimi Chama.
Chama.
Yes.
Juma?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Okay. Yaani katika maisha yangu yote ya mahusiano, uhusiano langu lililodumu muda mrefu kuliko wote ni uhusiano ambalo simu hatushikiani. Still lilikuja kuvunjika kwa ajili ya simu. Hello, karibu kwenye By the Way, uko na mimi Justa Julius. Kama kawaida tunakutana hapa kuzungumzia yale masuala yanaendelea kijamii, tukipiga stories za kimahusiano na vitu vyote ambavyo vinaendelea. Sambamba na mimi leo hii utakuwa na Juma Shaban, mzee wa Toronto, pamoja na Muhsin Kimonje. Nikufahamishe tu tuko na segmenti zetu tatu ambazo ni za moto kama kawaida. Cha kufanya ushtakiwa ni kuwa pamoja nasi tunavyoanza mpaka pale utakapofikia tamati. Lakini nikufahamishe kwamba kupitia PMBet wanakuambia unaweza kujishindia Harrier, Extra ama pesa taslim ni kwa kucheza mchezo wowote wa kasino ambao upo kwenye website ya PMBet kwa kuanzia shilingi 500. Tunaenda leo hii kajiunge kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tuna kwenye segment yetu ya kwanza inayoenda. Yes, ni segment ya kwanza ni yanayoenda, na leo nilikutana na clip Instagram, Juma na Muhsin, na hii clip ilikuwa ni ya mchezaji mpira wa Young Africans, captain wa Young Africans, Captain Shark. Yeye yes, unajua kipindi hiki cha mapumziko nini watu wanakuwa free kufanya interviews za hapa na pale.
Shark.
Sasa alialikwa kwenye interview ya kipindi kimoja cha East Africa, akaulizwa kuhusiana na kushika simu, kushare simu, kubadilishana simu na mpenzi wake. Nikasema hili ngoja nije niwaulize na yeye.
Okay.
Jabu yeye alikataa. Akisema hicho kitu kwa upande wake hakiwezekani. Akifanyaje? Hakiwezekani. Vipi kwenu nyinyi? Kushare password au kubadilishana simu na mwenzako. Ushakuwa kwenye mahusiano namna hii?
Kuna msemo unasema kama kweli unampenda utamlinda. Maybe binafsi napenda tushikiane simu na tunashikiana simu toka 2018 mpaka leo.
Okay. We. Password yako anaijua? Password yake unaijua?
Password pia za kwenye M-Pesa nini zote anazijua.
Okay. Kwa nini? Kwa nini mliamua iwe hivyo?
Basi tu kumpa uhuru pia kwangu. Naelewa kwa sababu ukishaoa ina maana hautaki tena kuwa mbinafsi. Umeelewa? Inabidi mfunguke wote, kila mmoja awe huru kwa mwenzake. Ikitokea kaiona message kwangu ambayo hajaielewa pia ni haki yake pia kuweza kuniuliza kipi kinachoendelea.
Okay.
Na ili kutuliza moyo wake inabidi umpe maelezo ambayo yamenyooka, ambayo ukimpa anaona kabisa kwamba hichi nilichoambiwa pia kina uhalisia.
Yamenyooka.
Kwa hiyo password kwangu mimi binafsi ya mke wangu naijua, na yeye pia password yangu pia anaijua.
Umeiona ikiwa na afya zaidi kwenye kushare vitu vyenu kama hivyo vya simu?
Yeah, ina afya na inakufanya pia muda mwingi uwe na tahadhari.
Aha.
Inawezekana kama kuna muda labda ulikosea mwanzo tulipokuwa pale nje nilikwambia kuna namna gani, umeelewa? Sasa ili kujiandaa na ile mazingira, kuna muda kama ulikuwa na kimeo chako unaweza ukakiblock au ukakifuta zaidi kuhakikisha kwamba unaenda kwenda kujenga. Na pia nzuri kwa sababu mwisho wa siku hii inaleta nyie kuaminiana. Yaani ikitokea Justa leo mtu wako
Watu wanasahaugi Juma, yaani Juma hapa anasema inajenga kuaminiana, lakini hiyo kushare simu alafu wakati huo kuna vitu vingine umeviblock unavifuta, kuna siku unarudi nyumbani utajisahau na utashikwa.
Ndo za siku siku za mwizi 40. Kwa sababu hata nyie ambao hamshare password, kuna namna itatokea siku umekaa alafu mwenzako akakwambia naomba simu yako.
alafu hujafuta hivyo vimeo, inakuwaje?
Maxine, kwako vipi?
Juma ameongelea in case ya kama mtu ambaye tayari yuko na mke wake. Kwa hiyo amezungumzia kwenye engo ya watu ambao tayari wameingia kwenye ndoa, of course.
Wapo kwenye ndoa.
Na itakuwa sio rahisi ukiwa na mke wako au mume wako ukaniambia kuna sahani hivi vitu direct ya mshikiani, itakuwa ni uongo.
Okay.
Yaani sidhani kama is yes, lakini asilimia kubwa sitaki kuamini hicho kitu.
Lakini kuna couples nyingi tu ambao zipo kwenye ndoa na hazishikiani simu.
Yaani itakuwa ni wazi bado nyie hamuaminiani.
Wewe sasa hivi unashikiana simu na mpenzi wako?
Yeah.
Mnashikiana?
Yes. Japo mimi sipendi kushika simu yake.
Okay. Ah, wewe hupendi kushika simu yake. Kwa nini?
Sitaki tu.
Kwa nini?
Mimi sitaki. Ya nini?
Na huyo ndo future wife.
Mimi nina ya kwangu.
Sema.
Mimi sipendi tu kushika simu yake basi.
Mbona swali la jibu umelikwepa?
Kwa sababu ni future wife. Mbona cheka?
Ni mapema sana kuzungumza.
Mapema sana kuzungumza.
Yeah, mapema sana.
Basi nyie hamna uadilifu. Lakini kama ndo mtarajiwa, ndo shemeji yetu pengine kwa mwaka 2026, si ndio?
Yes.
Ina maana huu msingi ambao mmeanza nao ndo utakuwa ni hivyo hivyo.
Ndio inatakiwa itembee nayo hivyo hivyo.
Yaani kama mliingia kwenye mahusiano pasipo kushikiana simu, itafika hatua siku mtakaowekana ndani, system itakuwa ni hiyo hiyo.
Okay.
Mimi sipendi tu.
Lakini inawezekana mwanaume unaweza ukaamua kwamba tusishikiane simu, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna hatua itafika. Ujue wanawake kuna muda huwa wanakuwa hawajiamini. Kuna baadhi ya moment mwanamke anakuwa ana wivu, especially kwa mfano kama akiwa mjamzito, si ndio? Kwa kitendo cha yeye ambacho cha bila kushikiana simu, inawezekana akawa anawaza hivi, kwa hali yangu ambayo mimi niko nayo hii, kuna usalama kweli?
Ametulia kweli huyu?
Ametulia, umeelewa? Hapo amshikiani simu, lakini kuna muda atakuwa anatafuta tu kila namna ajue kwenye simu yako kipi ambacho kinachoendelea.
Kuna nini?
Alizike nafsi yake, of course.
Ataenda kujifungua. Yaani ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa hanaga imani sana na mume wake au mwanaume, kwa sababu anajua kwa hali ambayo aliyokuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo naamini
Mimi bwana, hakuna mahusiano ambayo yalidumu muda mrefu kama ambao tulikuwa tushikiane simu. Yaani katika maisha yangu yote ya mahusiano, uhusiano langu lililodumu muda mrefu kuliko wote ni uhusiano ambalo simu hatushikiani. Yaani password hatushare, kila mtu na chake. Simu imeita sijui saa ngapi, saa 6 simu imeita nakupa yeye, simu yako inaita. Utapiga ukimaliza kila mtu aendelee na mishe zake. Sio, unanielewa? Mimi binafsi yangu imekuwa hivyo. Kwa
Mlikuwa mna future yoyote?
ndio. Kwa sababu unajua kwa nini nilifikia kwenye maamuzi hayo?
Yaani
Mimi nilifikia kwenye maamuzi hayo kwa sababu wanaume almost ambao mimi nimekutana nao wote, niliwahi kukutana nao huko nyuma, walikuwa na mambo mengi. Yaani kuna Justa, atakuwepo Salma, atakuwepo Winnie, atakuwepo Sioma, atakuwepo Maria, sijui unanielewa.
Si wema.
Yaani tusipokuwepo watatu wanne, tusipokuwepo wawili, watatu, watano hivyo, sijui unanielewa. Kwa sasa ile kushikiana simu na yeye unakuta mbona kama hivyo Juma. Yaani unasema sijui unafuta, sijui una block, sijui nini. Kuna siku tu utajisahau.
Utasahau ya.
Kwa sasa ile kushikana simu vile mtu amerudi kajisahau, nimeshika nimekutana navyo. Tunaachana.
Ushajua.
Sijui hivi na hivi nimeshika, siku nimevikuta navyo kwenye picha sijui nimevikuta. Ila sasa baada ya pale nikaona mbona kila siku sababu ni simu? Yaani kwa nini kila siku mahusiano yanavunjika kwa sababu simu? Hii ndo tatizo. Kwanza sasa hivi sitoshika simu ya mtu.
Enjoy.
Wewe uhusiano lilidumu lile. Still lilikuja kuvunjika kwa ajili ya simu. Hilo hilo lililodumu muda mrefu.
Na sosi alikuwa nani? Sosi alikuwa nani?
Yeye mwenyewe. Sasa umeona kama hilo hapo, hilo ambalo nilikuwa sishiki simu. Sijui kwa sababu ndo alikuwa free, kwa sababu anajua mtu ashika simu. Hiyo siku niloshika simu. Hiyo siku niloshika simu.
Nipagawa. Baya mpaka WhatsApp siku hizi una lock chat. Yaani hakuna namna tu, ni bora tu wewe kuwa huru. Simu inaita, simu yako hii hapa.
Kuwa true, yeah.
Basi maisha mengine yanaendelea.
Lakini sasa umeona kitu kimoja.
Yeah.
Kwa mfano nimekuuliza huyu uliokuwa naye, kuna future yote?
Of course.
Jibu ni kwamba hapana. Lakini yeye wewe kuwa naye anaamini kuna future ndani yake. Kama sio kuzaa naye basi ndoa. Yaani wanawake huwa akili zao zote huwa ziko hivyo.
Wana
Akishafika kwenye age ambayo anaona huu ni umri ambao mimi naweza nikaolewa nikazaa, kwa mwanaume yote ambaye atakaye kaa naye pengine zaidi ya miezi 5 mpaka 6, anakuwa na hizo shabaha mbili.
how to date for fun.
Kwa hiyo itatokea nyinyi hamshikiani simu, Lakini kuna muda mwenzako itakuwa inamkwaza. Awe kama vile juzi tu kwa Taifa umekaa mpaka saa 8 kakupigia simu saa 7, ukimwambia bado niko Taifa anakuamini. Umeelewa? Kuna siku tu atataka ashike nini?
Ashike simu.
Simu yangu ipo.
Akishashika simu huko unaenda kukutana na vile vipolo.
Okay, bwana, mimi naomba nilirejeshe kwako wewe pia unatizama. Mahusiano bora kwako yapi, ya kwako wewe ni yapi kati ya hili linaloshikia na simu, linaloshare password, au hili uhusiano ambalo kila mtu anaishi maisha yake vyake? Sisi tuendelee kuenjoy, tuendelee kufahamiana. When it comes to simu, kila mtu aishi na simu ya kwake. Drop your comment alafu tuende kwenye segment yetu ya pili, barua yangu. Ni segment ya pili, ni barua yangu. Na kwenye barua yangu leo hii nilikutana na hii posti kwenye Instagram, mtu akiwa anaomba ushauri. Duniani kuna vitu.
Ya vish.
Duniani kuna mambo. Naomba nisome ujumbe. Amesema, jamani, mimi nina jambo linanisumbua. Na binti tulianzisha mahusiano, then mwanzoni akaniambia ana sponsor, basi nikakubali kuwa mchepuko. Baada ya muda akaniambia na mimba, ila yuko na uhakika ni ya kwangu, sio ya sponsor. Nikakubali, nikaanza kuhudumia mpaka akajifungua, mimi ndio nahudumia. Mtoto akiwa na miezi 4 nikapitia situation mbaya sana kiuchumi, mbaya mno, ni bankrupt. Nikashindwa kuhudumia, ikabidi nikate mawasiliano nao. Nimekuja kujitafuta mpaka kurudi kuwa sawa kiuchumi, nikawatafuta, nikarudisha huduma na kila kitu nafanya. Sasa shida inatokea ni mtoto hanitaki. Ana mwaka sasa na miezi 2, ila mtoto hanitaki kabisa. Yaani anakubali watu wote kasoro mimi tu, na huyo mtoto hatufanani. Nashindwa elewa hapa. Yaani dogo hafanani na mimi wala mama yake. Na hanitaki kabisa. Nishaenda na zawadi sana, nishafanya kila kitu kumfurahisha, ila mtoto akiniona analia kuliko kawaida. Hebu naomba ushauri tafadhali.
Mtoto na mwaka.
Kwanza alikubali kuwa mchepuko. Pili, akawa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ana sponsor. Tatu, mwanamke akiwa na uhusiano na watu wote wawili, akashika ujauzito wa kwake. Nne, mtoto kazaliwa
Hamtaki.
hafanani na yeye. Na mtoto hana bond naye.
Mzazi ndo huwa anatengeneza mapenzi kwa mtoto na sio mtoto kutengeneza mapenzi kwa mzazi. Yaani mzazi anatakiwa kwanza uanze kutengeneza mapenzi na mtoto, alafu ile mtoto ndo anaichukua kwamba huyu ndo baba, umeelewa? Au huyu ndo mama, kwa sababu mama ameishi naye muda mrefu kuanzia kwenye kumnyonyesha hapa na pale, na watoto ujue hata wakiwa wadogo hivi kuna harufu za wazazi wanakuwa nazo. Akishikwa na mama anajua kabisa huyu ni mama, akishikwa na baba anakuwa anajua. Lakini kuna namna pia ya kuwatengenezea ukaribu kati ya, yani kuna mama na mtoto wanatakiwa kuweza kutengeneza ukaribu kwa baba ambaye alikuwa naye. Kwa mfano mimi nikiwa mbali, kuna muda mama Muktari waga ananipigia simu, ongea na mwanao, anakuwa anamsikilizishia sauti bali mtoto anakuwa anacheka. Kwa zile inaenda kwa mtoto kwamba anajua kwamba baba yupo.
Unamwambia nini?
Sauti hii.
Unamwambia nini Muktari?
Namsalimia, anambia jembe langu vipi? Umeelewa? Kwa hiyo ina maana pia inakuwa inajenga ule ukaribu. Na kwa wazazi waelewa, hata kama baba anaweza kasafiri hata miaka 4, bado mama anakuwa anamwambia kwamba babako yupo amesafiri. Pengine anaweza akawa anamuonyesha picha, au mkiwa mnawasiliana sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, mnaweza video call, mtoto akawa anaona vile.
Video calls.
Kwa hiyo naamini kwake yeye alipaswa zaidi kuweza kuendelea kutengeneza ushawishi kwa upande wa mtoto. Haya kutokufanana naye inawezekana pia kwa sababu tushaye kushuhudia watoto wengi wanazaliwa wanakuta kafanana na shangazi yake, umeelewa? Kwa sababu ile damu inakuwa inazunguka kwenye ukoo mule mule. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa ndo kunakuwa kuna yale mabadiliko, pengine yupo kwenye stage ya ukuaji, si ndio? Inawezekana kwenye hii sura ambayo kaichukua sasa hivi isiyo kwa mama yake wala kwa baba yake.
Babake.
Kama yeye mwenyewe amethibitisha kwamba mtoto hafanani hata na mama yake, it means kwamba hata yeye mwenyewe hatakiwi kudoubt kwa hichi ambacho kilichopo. Anatakiwa kujiamini, kwa sababu mwisho wa siku tunasema matokeo ya mapenzi ni mimba, si ndio?
Okay.
Na majibu yake Ni mtoto. Kwa hiyo inabidi haya yote inabidi yapokee kwanza kabla ya kuanza kudoubt.
Na kama alikubali kwanza mama yake awe na mtu mwingine, na huyu naye akubali tu kama ni wa kwake, si ndio?
Na kalea pia na mimba. Na aliambiwa mimba pia kwake, bado akalea vile vile.
Yeah. Binafsi kama mama wa mtoto amekubali kwamba ni mtoto wake 100% basi ni wa kwake.
Okay.
Unaona? Lakini issue ya kwamba mtoto analia inawezekana kwa sababu hakuwa naye muda mrefu.
Ile bond haijatengenezeka.
Yes, yeye amelea tu ujauzito, mtoto amezaliwa hajamuona mwaka mmoja na kitu. Of course hawezi tu kuja kaanza kukubali. Lakini binafsi mimi naamini mama pia anampenda mshikaji. Na mshikaji alipenda kweli.
Kama ulikimbia ukarudi.
Kama unaambiwa ya licha tu ya hivyo kwamba unaambiwa mtu ana sponsor na bado ukakaa na huyo mtu akakubali kubeba ujauzito wako akiwa anaamini wewe una hayo maisha kumzidi mshikaji.
Ukang'ang'ana pale pale.
Anampenda ila kwa sababu ya maisha hakuwa na namna.
Okay.
Kama mshikaji angekuwa na pesa kumzidi sponsor, naamini mtoto angechomoka. Lakini kwa
Wewe ungeweza?
binafsi mimi
Yaani kama mtu anakupenda, kwambia mimi nakupenda kweli lakini maisha magumu, ngoja tu nitafute maisha huko kwa sponsor huyu hapa and then tuendelee kuwa pamoja mimi na wewe. Yaani heshima yako inakuwa pale pale, lakini sponsor atakaponihitaji kwa sababu anatupa pesa.
hapana. Kwa hiyo issue ya msingi ni kwamba mshikaji alee tu mwanae.
Okay, hebu tuondoe situation ya sponsor.
Yeah.
Unaweza kuwa mchepuko wa mtu.
Ni mchepuko wa mtu kivipi yani?
Yaani kwamba ana mtu wake main, lakini vile vya hapa na pale vile anamtafuta Muhsin.
Yes. Mimi.
Inawezekana, inawezekana. Achana na usponsor.
Tena sponsor kwamba mimi niwe tu main, niwe second. Sasa swali gumu sana. Hapana.
Inawezekana.
Kwa sasa hapana.
Haiwezekani.
Labda nisiwe na, yani sijue.
Okay.
Unajua kibaya ni kujua. Yeah, na ndio maana tumezungumzia issue ya simu mwanzo. Na ukishajua ndio pale hata mapenzi yanakuwa yanakata.
Inakata kwa Juma.
Because unajua kwa sababu
Wewe unaweza kuwa second.
Hapana.
Haiwezekani. Kuwa mchepuko.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa nini?
Sipendi tu, napenda niwe mmiliki. Yaani kama kwenye jimbo niwe mmiliki. Siwe jimbo ambalo likaa lina makoloni mengi, huku yupo, huku yupo, huku yupo. Pia kwa sisi wanaume pia inakuwa inakushusha wewe mwenyewe.
Mimi mnakataa hapa, lakini wanawake tunakuwaga approached na wanaume wengi sana. Nakwambia bwana, hata huyo huyo una mtu wako sawa, mimi niweke hata pembeni. We.
Sasa unajua kwa sababu gani anakuambia hivyo?
Miss J,
Anapunguza unafuu wa matumizi. Kwa sababu anajua kwamba huyu mwanamke wangu huyu ana mwanaume mwingine, si ndio?
Anapunguza unafuu.
Kwa ina maana kwenye kumgharamia mimi kwangu haitakuwa na maumivu makubwa sana.
Nakupa matumizi kumbe.
Au mwingine anakuwa anaingia kwa gia hiyo kwa ajili ya kulelewa.
Okay.
Yeah, lakini kama kwa mwanaume ambaye anayepambana, yani mwanaume ambaye anahudumia, umempigia na shida hii, ni ngumu sana.
na kama kweli
Okay. Kweli.
Kama ukiingia kwa njia za kwenda kulelewa sawa. Ndio maana wengi unakuta hivi, kwa nini sasa hivi?
Na ambao mtu anaweza kujihudumia mwenyewe vizuri, yaani mwingine ana kipato chake tu vizuri, lakini anakuambia hivyo. Huyu unamweka kwenye kundi lipi?
Kwa sababu kuna kitu kimoja. Yaani sio kwamba